DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Saumu Mwasimba, na kwanza ni muktasari wake. Mawaziri wa mambo ya nje wa kundi la nchi tajiri kiviwanda la G7 wamezitaka Iran na Israel zijizuie kuutanua mgogoro katika kanda nzima ya Mashariki ya Kati. Rais wa Iran Ibrahim Raisi amewahutubia wananchi wake, lakini akajizuia kuzungumza chochote kuhusu kile kinachodhaniwa kuwa shambulio la Israel katika ardhi ya jamhuri hiyo ya Kiislamu. Na China imeonywa na Umoja wa Ulaya na kundi la G7 kuhusu kuisaidia kwa vifaa na silaha Urusi katika vita vyake nchini Ukraine. Habari kamili. Capri. Waziri wa mambo ya nje wa Italia Antonio Tajani amesema Marekani imeuambia mkutano wa kundi la nchi tajiri kiviwanda wa G7 kwamba ilipokea dakika za mwisho taarifa kutoka Israel kuhusu hatua yake ya kuishambulia kwa droni Iran. Waziri huyo wa Italia ambaye nchi yake inaongoza mkutano wa mawaziri wa mambo ya kigeni wa kundi la G7 amesema Marekani ilitoa taarifa katika kikao cha leo asubuhi kilicholazimika kubadili ajenda dakika za mwisho kuzungumzia shambulio hilo linaloshukiwa kufanywa na Israel. Taarifa zinasema mapema leo asubuhi Iran ilifyetua makombora kutoka kwenye mifumo yake ya ulinzi wa anga kwenye kambi yake kubwa ya kijeshi na karibu na eneo lenye shughuli zake za nyuklia karibu na mji wa Isfahan baada ya kugundua droni kadhaa katika anga yake. Aidha, katika tamko la mwisho la kuufunga mkutano wa Capri, mawaziri hao wa G7 wameonya kwamba wanajiandaa kuiwekea vikwazo Iran na kuzitolea mwito pande zote kujiepusha kuutanua mgogoro huo kwenye kanda ya Mashariki ya Kati. Tehran. Rais wa Iran Ibrahim Raisi amesifu hatua iliyochukuliwa takriban wiki moja iliyopita na nchi hiyo ya kulipiza kisasi dhidi ya mashambulio yaliyofanywa na Israel katika ubalozi wake mdogo mjini Damascus. Akiwahutubia mamia ya wananchi wa Iran katika mkoa wa Semnan, kiongozi huyo hakugusia chochote kuhusu milipuko iliyotokea leo Ijumaa karibu na mji wa Isfahan. Kwa mujibu wa ripoti za shirika la habari la Tasnim, mkuu wa majeshi wa Iran Abdurrahim Musavi amezungumzia tukio hilo la Isfahan kwa kusema mifumo yake ya ulinzi ya kuzuia shambulio la ndege ilishambulia kifaa kinachotiliwa mashaka na hakuna uharibifu wowote uliotokea, lakini pia uchunguzi unaendelea kutathmini ukubwa wa tukio hilo. Kwa upande mwingine, msemaji wa idara inayohusika na masuala ya anga za mbali Hussein Dalirian amesema aina fulani ya droni iliyojaribu kuruka kwenye eneo la Iran ilidunguliwa, lakini hakuna shambulio lolote la anga kutoka nje ya mipaka yake lililofanyika Isfahan au kwingineko katika nchi hiyo. Capri, Italia. Mawaziri wa mambo ya kigeni wa nchi tajiri kiviwanda za kundi la G7 leo wamezungumzia wasiwasi wao mkubwa kuhusu makampuni ya China kupeleka vifaa vya kijeshi na vipuri vya silaha nchini Urusi kwa ajili ya kulisaidia jeshi la nchi hiyo kujitanua. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema G7 haiwezi kuruhusu nchi yoyote kuisaidia kijeshi Urusi.
Und als G7 sind wir uns auch völlig einig, wenn China vor aller Augen eine immer engere Partnerschaft mit Russland, was in der Ukraine einen völkerrechtswidrigen Angriff immer enge Partnerschaften schmiedet, dann können wir dies nicht hinnehmen.
Na kama kundi la G7 tumekubaliana pia, ikiwa China inatafuta ushirikiano wa karibu zaidi na Urusi ambayo inaendeleza vita vya uchokozi nchini Ukraine kwa kukiuka sheria ya kimataifa mbele ya macho ya kila mmoja, basi hatuwezi kukubaliana na hatua hii.
Dann fordern wir China auf, seinen Einfluss führt, immer enge Partnerschaften schmiedet, dann können wir dies nicht hinnehmen.
Tamko la pamoja la mawaziri hao wa kundi la G7 baada ya kumalizika mkutano wao huko Capri, Italia, limeitaka China kuhakikisha inasitisha hatua ya kutoa msaada huo kwa Urusi. Wamesema kuisaidia Urusi kujitanua kijeshi ni hatua inayoongeza kitisho kwa majirani wa taifa hilo. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari inayowajia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Haridwar, India. Mamilioni ya raia nchini India wameanza zoezi la kupiga kura leo Ijumaa katika uchaguzi mkuu utakaofanyika kwa wiki 6 na ambao unatazamwa kama kura ya maoni kwa Waziri Mkuu Narendra Modi. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 73 anayefuata siasa kali za kizalendo bado ni maarufu baada ya muongo mmoja wa kuiongoza India iliyojiongezea umaarufu katika jukwaa la kidiplomasia na nguvu za kiuchumi. Jumla ya watu milioni 968 wana haki ya kupiga kura kwenye uchaguzi huo ambao ndio unaohusisha maandalizi makubwa zaidi duniani Kutokana na wingi wa wapiga kura na ambao pia wakosoaji wanasema umegubikwa na juhudi za kuwazuia wapinzani. Na hatimaye Belgrade. Mahakama ya Katiba nchini Croatia leo imepitisha uamuzi wa kumzuia Rais Zoran Milanovic kuchukua nafasi ya waziri mkuu yenye madaraka makubwa zaidi baada ya uchaguzi uliofanyika wiki hii. Hatua hiyo inazima azma ya kiongozi huyo ya kutaka kuiongoza serikali yoyote ya muungano nchini humo. Mahakama imesema Rais Milanovic alishindwa kuzingatia onyo lililotolewa mnamo mwezi Machi la kumtaka kwanza ajiuzulu nafasi ya uraisi kabla ya kuanza kampeni ya kutaka wadhifa wa waziri mkuu. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari iliyokujia moja kwa moja kutoka DW Bonn.